ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Na akasema kuwaambia watu wake tena, innama, hakika si vinginevyo, takattu min dunillahi, mmetengeneza dhidi ya Mwenyezi Mungu authanan, mizimu. Waqala, na akasema, innama, hakika si vinginevyo, ittakhadhtum, mmetengeneza min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu authanan, mizimu. Wathan ni mzimu, authan ni mizimu, na mizimu inaweza kuwa ya namna yoyote. Inaweza kuwa pango, inaweza kuwa mti, inaweza kuwa jiwe, hata mnyama anaweza kuwa mzimu. Kwa sababu mzimu maana yake nini? Mzimu maana yake ni kwamba kiumbe kilikuweko hai alafu kikafariki, nyinyi mkaamini kuwa roho ya kiumbe hiki imehamia kwenye kiumbe kingine, sasa mkaanza kukiabudu. Huo ndio mzimu. Hata kaburi linakuwa mzimu, kwa sababu mle sasa mnasema roho yake ipo hapa kila wakati. Ni kweli inaweza kuwa roho yake ipo, lakini haina haki ya kuabudiwa, sababu ile roho ni kiumbe bado. Ndio maana kuna hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Mwenyezi Mungu usilifanye kaburi langu kuwa mzimu unaoabudiwa. Na maneno haya alikuwa akiyasema sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kukata roho katika siku zake za mwisho, akimwomba Mwenyezi Mungu watu wasije wakaliabudu kaburi lake. Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Mwenyezi Mungu usilijalie kaburi langu kuwa mzimu unaoabudiwa. Na bado kuna watu mpaka leo wanataka kufanya hivyo, lakini bahati nzuri serikali ya Saudi Arabia kupitia Wizara ya Awqaf wa Shughuli Islamia imechachamaa kweli kweli, haikubali kabisa mtu yote akianza kuleta ishara tu ya kutaka kuabudu penye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashughulikiwa kwa mgambo maalum wanaoitwa al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Nguo zao zimeandikwa, ukimtazama kwa mbele imeandikwa al-amru bil ma'rufi, akikupa mgongo wan nahyu anil munkari. Wana virungu pale, wanachapa watu. Watu wanalalamika, wengine wale ambao wanataka kwenda kufanya mambo yao pale. Kuna baadhi ya watu kutoka Irani, sehemu nyingine za Asia huko, ambao wana mapenzi kwa Mtume sala makubwa sana, lakini yasipozuiwa yanaweza akawafikisha kwenye shirki. Sasa ukiwazuia wanakasirika, sema sisi tunampenda, ndio, lakini mnampenda sana, lakini tena kidogo iwe aste aste. Ndio kama mie tena shekhe wenu mnanipenda, basi nikifika nikivua viatu mshaviokota, mnavikunguta mchanga, mtu anatia kwa pani na kuja navyo mpaka msikitini viatu vya shekhe. Yanafanyika hayo katika baadhi ya maeneo, lakini alafu unanifuata mpaka chooni, unakaa mlangoni namlinda shekhe. Sasa inakuwa tena hiyo sasa sikumpenda shekhe wala kumheshimu, hiyo sasa karaha. Tumefahamiana? Sasa na kumpenda mtume nako kuna mipaka yake, sio umpende tu mpaka tena kwenda unabusu mchanga wa kaburi. Wamepitiliza, wako washairi waliosh msifu sana Mtume salamu wakapitiliza, ya khaira man dufinat fi turbi a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi fida'un liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu wal karamu. Na maneno mengi wamesema, wanampenda Mtume salam, lakini wakati mwingine wanatizama tazama, wanaonekana wakiachiwa hivyo wanaweza wakasogea. La turba ya'dhumu turban dhamma a'dhumahu. Haya, ala kulli hali, hakuna mchanga uliotukuka kuliko mchanga uliofukia viungo vya Mtume sallam. Ule ndio mchanga bora kuliko mchanga wote duniani. Kwa hivyo matokeo yake watu wakauchote watabaruku nao, si ndio? Maana ndio mchanga bora. Sasa tayari mkianza kusogea huko, la turba ya'dhumu turban dhamma a'dhumahu, hakuna mchanga unaozidi mchanga uliofukia viungo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mchanga bora. Tunaanza kufika hapo. Kuna nasi dondoo yoyote ya aya au hadithi inasema huu ni mchanga bora? Zipo dondoo zinasema Maka ni mji bora, lakini je, kuna dondoo yoyote ya aya au hadithi inasema kaburi la Mtume ndio lenye mchanga bora? Na mpaka baadhi ya Shia wanachukua tena mchanga udongo wa kaburi la Hussein, alafu wanatengeneza vijiwe, wanaweka wanasujudu juu ya vijiwe hivyo kwa kumpenda kwao Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu majma'ina. Sawa, ni watu wema, lakini ukizidi mno sasa katika mapenzi ndio unasogea unafika mahala panakuwa siko. Kijiko cha shekhe unajipangusia usoni kutabaruku, kalia shekhe hichi, una kazi hiyo. Sasa haya inakuwa mashaka.
Wathanan, mzimu. Inaweza kuwa ni mtu mwema kabisa, lakini watu wakaachiwa wakapitiliza kwenye mapenzi mpaka wakaabudu. Na aghlabu inakuwa hivyo. Mtu mbaya watu hawapendi kaburi lake. Hata wewe umesikia nani anakwenda kabusu kaburi la Firauni? Yuko mtu anatoka anafunga safari mguu mosi mguu pili nikabusu kaburi la Firauni? Hakuna, kwa sababu kaweka rekodi mbaya. Mtu mwema na mtu mzuri ndo ambaye kuna hatari ya kuabudiwa, wala sio mtu mbaya. Na kwa hivyo tukisema Mtume salamu asiabudiwe, wasikereke watu wakadhani tunamchukia, tunampenda sana, lakini wa kuabudiwa ni Allah, sio yeye. Haya bwana. Basi waqala innama ittakhadhtum min duni llahi awthana, na akasema si penginevyo, hakika mmetengeneza dhidi ya Mwenyezi Mungu mizimu, mawaddatan bainikum, mapenzi baina yenu, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Unaona, mawaddata bainikum, mapenzi baina yenu nyinyi na hao mnaowafanya sasa mizimu. Msingi wake sio kuchukia, na hii ndio maf'ulun liajlihi mawaddata. Mmeifanya mizimu kwa sababu ya mapenzi baina yenu katika maisha ya dunia. Mliwapenda sana huku duniani, sasa wamekufa, bado mnaendelea kuwapenda kwa kiwango ambacho mnakwenda kuwafanya mizimu sasa. Na hili ndio jambo la kikafiri, na Nabii Ibrahim kapambana nalo sana hili, sana sana sana. Nabii Ibrahim kapambana na ibada ya masanamu na kuabudu viumbe wengine, baba wa tauhidi. Ndio maana tunasisitizwa millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu, mwendo huu ndio mwendo wa baba yenu Ibrahim, yeye ndio aliyokuiteni Waislamu tangu hapo mwanzo, wala hakutaka habari za madhehebu. Ibrahimu hakusema nyie mashafi wala mahanafi wala mahambali wala salafia wala kadiria wala shadhilia wala nani. Yeye kasema huwa sammakumul muslimina, yeye kakuiteni Waislamu tu tangu hapo mwanzo. Sasa hivi jina la Ibrahimu hatulitaki, tunakimbilia kwenye majina mengine. Jina letu sisi ni Waislamu, ngoma imekwisha. Haya mengine yote ni mambo ya kupita tu. Kwa hivyo yeye kapambana shirki. Mawaddata bainikum fil hayati dunya, mapenzi baina yenu katika maisha ya dunia. Na inaonekana wazi kwamba mtu aliyekufa kuja kugeuka mzimu, chanzo chake ni mapenzi wakati wa uhai wake alipokuwa akipendwa. Wanakufa wanasiasa tu ambao wana mashabiki wao. Basi kuna mashabiki tena fika mahala sema kaburi lake linatoka harufu nzuri, sijui kataonekana nani, sijui hivi na hivi. Unaona, mawaddata bainikum fil hayati dunya. Haya haya tayari watu wanaanza kusogea siku, lazima likemewe, sababu mashabiki na wapenzi wakiachiwa watakufikisha mahala pabaya wakati uko hai na baada ya kufa kwako. Na ndio maana mashekhe wa zamani na wanachuoni na wacha Mungu wakubwa, akiona anapendwa sana anaweka wasia, jamani, nikija nikafa msije mkaniabudu bwana, sitaki hili, sitaki hili, sitaki hili, mapema, kwa sababu anaona huko mbele ngoma inaweza ikageuka. Kwani unafikiri wale muita Nabii Isa Mungu au mwana wa Mungu walikuwa wanamchukia? Hawamchukia hata kidogo, wanampenda. Lakini Nabii Isa ataambiwa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillahi qala subhanaka, wewe ndio umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa ni waabudu wawili dhidi ya Mwenyezi Mungu? Atasema hapana, utakatifu ni wako. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum, sikuwaambia chochote isipokuwa kile ulichoniamrisha kwamba muabuduni Allah ambaye ni Mola wangu na Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na nilikuwa shahidi juu yao kuwaona kuabudu wewe tu muda ambao mimi nimekaa nao. Falamma tawaffaitani, uliponitimizia muda mimi nikaondoka duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa unawaangalia, mimi siwaoni. In tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, ukiwaadhibu waja wako hakuna atakaye kuhoji, na ukiwasamehe wewe ndio mshindi mwenye hekima, unafanya unalotaka. Atawaruka watu.
Na wanampenda kuliko sisi. Nataka nikwambie, Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu, Yesu, Yesu ni Bwana. Wanarukaruka, wanampenda kuliko sisi. Sisi anatajwa Nabii Isa, we hata usisimki mwili. Wanampenda wala hawamchukii hata kidogo. Niponye, wanaamini hasa kwamba anawatibu. Hii sasa katika kupenda lazima kuwe kuna mipaka. Hawa ni viumbe. Hili ndo ambalo dini yetu ya Kiislamu inalizungumza. Tumefahamiana? Wala usifikiri hawampendi Nabii Isa wale. Na hao watu wetu sisi usifikiri hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanampenda kweli kweli kuliko hata mimi na wewe tunavyofikiri.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.